Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari ya leo ya Septemba 2 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale utakayosikia kwa siku ya leo ni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali mkoani Kivu Kaskazini imezika raia zaidi ya 200 waliouawa katika hali ya vita ya uvamizi wa Jamhuri ya Rwanda na waasi wa M23.
Haiko raha kukuwa pembeni ya watu 200 ambaye banafariki, ni huzuni na uchungu sana.
Na tume ya haki za binadamu na utawala bora nchini Tanzania imelaani wimbi la mauaji yanayoendelea kutokea nchini humo.
Vitendo vya mauaji vilivyotokea mfululizo hivi karibuni vimeambatana na ukatili dhidi ya ubinadamu.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa hayo na mengine mengi ni kusihi tuweze kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Naam, karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo siku ya leo, na tunaanzia huko DRC. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali mkoani Kivu ya Kaskazini imewazika raia zaidi ya 200 waliouawa katika hali ya vita vya uvamizi wa Jamhuri ya Rwanda na washirika wake wa M23. Watu hao ni wale waliokuwa wakisafiri katika vita, njaa makambini na hata ubakaji unaoendelea na M23 na jela la Rwanda la RDF. Mbele ya ujumbe mkubwa kutoka serikali ya Kongo, gavana wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami ameshutumu uvamizi wa Rwanda chini ya mwamvuli wa waasi wa M23 na kwamba raia mashariki mwa Kongo walifariki kwa sababu ya rasilimali yao.
L'armée rwandaise et ses supplétifs du M23 s'illustrent dans les violations à répétition des règles de droit international humanitaire relatives à la protection des personnes civiles en temps de guerre. Ils ne cessent de plus en plus d'endeuiller dans une sorte d'expertise de cruauté sur la population congolaise en général et celle du Nord Kivu en particulier. Ils se sentent à l'aise de commettre des crimes contre l'humanité, des génocides et autres violations graves du droit de l'homme dans plusieurs agglomérations de notre chère province, et cela sous le silence coupable de certains membres plus influents de la communauté internationale. Pas plus tard que le 15 mai 2024, nous avions procédé aux funérailles des échantillons de victimes des bombardements délibérés des sites déplacés internes de la 8e CEPAC par l'armée rwandaise et ses supplétifs. Les autres victimes du même mode opératoire sanguinaire ne sont pas oubliées. Aujourd'hui, ces autres échantillons de 200 corps sans vie de nos chers pères, mères, enfants.
Mishomeka ni mkazi wa Kongo akisikitika kusimama mbele ya masanduku 200 ikiwa na maiti ya raia akiwemo mwanaye aliyefariki katika hali ya vita inayosukumwa na Rwanda wakijificha nyuma ya M23.
Ni huzuni sana kujamaa yangu. Inapita juma moya, mtoto tunasikia alikufa, tunakosa kama tufanye nini kwenye jamaa, hakuna assistance na gouvernement fanya. Tunashangala wanatuambia mtoto wanamleta hapa, basi ya kuzunika ni mingi sana. Kwa nini hata government yetu, gouvernement yetu haitujali hata jamaa? Leo tuko bamaskini kwetu kunyumba juu ya batoto, sio moya tu, na mwingine alipoteaka tena. Tunalomba kitu kimoya tu, kama government inaweza kutusaidia wapime kututatulia hii maneno ya insecurity.
Hata hivyo, wakazi wa Kivu wameiomba serikali kuchukua majukumu yao.
Tunalomba tusie amani, hatutatoka wapi? Hatutatoka wapi juu mwapatu patie amani ni rais. Rais aseme kichwa ile yote. Ye kazi yake ngato endelea na gabula masilaha anafanya nini? Sie population tunateseka mchana na usiku.
Ndugu yangu, mie kama Mkongomani kweli sifurahishwi, sifurahishwe na siwezi furahishwa. Unayua kwetu Mwafrika baba ndio analalaka mbele ya kitanda, baba haya alalaka nyuma. Na maana ya baba kulala mbele ya kitanda ni kusema nini? Unapashwa kamata responsabilité ya famille, wewe ndio unapashwa défendre famille. Ndio maana ya baba kulala mbele, baba halalake nyuma ya kitanda. Lakini inalumiza sana kwangu mie, naweza omba zaidi sana baba wa taifa, kama ni baba wa taifa akamate responsabilité ya taifa, kama mchaguliwa taifa limutia pale kwa kamata responsabilité kwa kutetea, hapashwe lala nyuma ya kitanda, alale mbele ya kitanda.
Jose ni mmoja wa shirika wanachama wa DRC wanaoishi katika bara nne mbali na Afrika wameiomba serikali ya DRC kurejesha amani na usalama katika maeneo ya mashariki mwa Kongo.
Na hapa Goma sie kama vile tuko représentant na tuko na coordination ya diaspora ambayo iko pembeni yetu, tulikia participer mwa hii action, tulikia onesha kwamba tuko na uchungu na huzuni na tuko na kisirani ya kuonesha kwamba sauti zetu inomba zinaenda mbali na gouvernement ambayo ni responsable direct wa kuchunga population aweze tia mécanismes zote juu ya kusaidia vita amani irudie na vita ishe ndani ya. Haiko raha kukuwa pembeni ya watu 200 ambaye banafariki, ni huzuni na uchungu sana. Ukaona jamaa ambazo ziko na lia zinakosa wa ndugu yao, wazazi, watoto ambao wanaenda njua hii vita, ni huzuni sana na sijui kama mimi naweza endelesha kusema nini kama sio kuonesha huzuni wetu na uchungu wetu kama vile population ya Goma.
Wanasheria wanaoshinikiza kuwa wahanga wa vita wa uvamizi kutoka Rwanda wameiomba Koti Kuu ya Sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mahakama ya ICC kufungua kesi dhidi ya Rwanda na viongozi wa M23.
Tunasikitishwa sana kuona mauaji ya kila siku tunaenterrer wenzetu ambao wanakufa juu ya hii vita. Processus yenye tuko nayo iko simple. D'abord, sie collectif des victimes de l'agression rwandaise tusha déposer ma plainte ku niveau ya Kinshasa na ku niveau ya Cour suprême ya EAC. Et donc mojawapo zishakuwa répondu parce que wale ambao wana participer mwa ile agression ya Rwanda, iwe Nangaa, Sultani Makenga, wala wale wa Willy Ngoma na wenzao wa Lawrence Kanyuka, wote waishakuwa condamné, même si ni condamnation par défaut. Et donc wengi wenzao wanakuwa condamné ku niveau ya Kinshasa, na tunaomba ma instance ya justice internationale, notamment Cour pénale internationale, pour que nayo ijiintéresser kwa hii question, parce que mauaji inakuwa mingi sana hapa, tushafika plus de 16 millions wa Kongola ambao wanakufa. Et donc hawa 200 personnes ambao tunaenterrer leo wanakuya kujiongezea kwa wale wa population ambao waisha kufa mingi sana karibu hii miaka 30.
Mbele ya mamia ya wananchi waliotoka pande nne za nchi, sanduku zaidi ya 200 za raia wa Kivu zilipewa heshima na viongozi wa DRC ikiwemo ujumbe kutoka Kinshasa, gavana wa Kivu Kaskazini, viongozi wa jeshi, wabunge, washirika wa serikali, raia pia na watu wengine kutoka mikoa mbalimbali. Baada ya daftari ya heshima za mwisho zilifanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Goma maarufu kama Stade Unity, miili ya wahanga ilipelekwa kuzikwa katika shamba la wafu la Kibati lipatikanao magharibi mwa mji wa Goma. Na huko Dodoma tunaeleza kuwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania imelaani mauaji yanayoendelea kutokea nchini humo. Tume hiyo imesema imekuwa ikifuatilia vitendo vya baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kusababisha mauaji ya kikatili katika maeneo mbalimbali nchini humo. Akitoa tamko kwa vyombo vya habari la kulaani matukio hayo, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Matthew Mwaimu amesema licha ya jeshi la polisi kufanya jitihada za kuwakamata watuhumiwa wa matukio hayo yameendelea kujitokeza.
Katika ufuatiliaji wake, tume imebaini yafuatayo. Kwanza, kumejengeka tabia ya baadhi ya wananchi kutozingatia sheria za nchi na kujichukulia sheria mikononi. Pili, vitendo vya mauaji vilivyotokea mfululizo hivi karibuni vimeambatana na ukatili dhidi ya ubinadamu. Tatu, katika baadhi ya mauaji yaliyotokea kuna viashiria vya ulipaji kisasi. Nne, katika baadhi ya mauaji yaliyotokea kuna viashiria vya wivu wa kimapenzi. Katika baadhi ya mauaji kuna viashiria pia vya imani za kishirikina. Na sita, baadhi ya wananchi wanajenga dhana kuwa wanaweza kutenda uovu wasiweze kukamatwa.
Kutokana na mauaji ya kikatili yanayojitokeza hapa nchini, mwenyekiti wa tume hiyo Mwaimu amesema tume imependekeza kwamba jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua mahususi kuimarisha mifumo ya ulinzi katika maeneo ya nchi.
Liendelee kuchukua hatua mahususi kuimarisha mifumo ya ulinzi katika maeneo ya wananchi ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa za mapema kuhusu kuwepo kwa viashiria vya uvunjifu wa sheria vinavyopelekea kuwepo mauaji na vitendo vya ukatili kabla matukio hayo kutokea, kwa kushirikiana na wananchi katika maeneo husika ili kusaidia ulinzi na usalama wa raia. Jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa watu wote wanaohusika na mauaji hayo wanakamatwa ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwa mamlaka za serikali za mitaa, tume inapendekeza kwamba mamlaka hizo katika ngazi zote ziwe na mipango madhubuti ya kuhakikisha kuna kuwepo taratibu za kuimarisha ulinzi na usalama wa raia kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za mapema katika kushughulikia matukio ya uhalifu kwa kushirikiana na mamlaka husika.
Hata hivyo, tume hiyo imewataka wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kufichua uvunjifu wa sheria na haki za binadamu ili kusaidia upelelezi wa matukio hayo. Wazazi na walezi mkoani Kigoma wametakiwa kushirikiana kikamilifu na wadau wengine ikiwemo jeshi la polisi na maafisa ustawi wa jamii katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili, hasa kubakwa na kulawitiwa. Wito huu umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma CACP Philemon Makungu kwenye uzinduzi wa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa. Amesema wapo baadhi ya watoto wanaokatishwa ndoto zao kutokana na kufanyiwa vitendo hivyo, huku akitoa mbinu mbalimbali kwa watoto kujilinda pindi wanapoona viashiria vya kufanyiwa ukatili.
Niombe sasa ushirikiano huu uwe endelevu na jamii iendelee kutoa taarifa na kujitokeza kutoa ushahidi mahakamani pindi wanapohitajika, ili watuhumiwa wa makosa ya ukatili wa kijinsia wachukuliwe hatua stahiki za kisheria. Ushirikiano huu lazima tuulazimishe. Hebu fikiria, ukilawitiwa wewe unajisikiaje? Au mwanao akilawitiwa unajisikiaje? Ni mbaya sana. Kwa hiyo naombeni sana tushirikiane kama samaki ndani ya maji. Tuna hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia, lazima tupambane navyo kwa mbinu zote. Sasa leo mimi nawapa mbinu moja, pamoja na mbinu zote mlizopewa hizi, mimi nawaongezea na muitumie ya kupiga kelele. Wewe mtu akitaka kukufanyia chochote, piga yowe. Tumeelewana? Kabla hujaenda kupata msaada kwa mtu yeyote, piga yowe. Ndiyo silaha pekee isiyokuwa na gharama.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia mkoani Kigoma Michael Mjema amesema pamoja na mambo mengine, takwimu zinaonyesha kuwa ukatili wa kingono dhidi ya watoto ndio unaoongoza na kuwa unafanyika katika mazingira tofauti ikiwemo nyumbani na shuleni.
Januari Agosti 2023 tunao jumla ya makosa 1246, kati yao wakubwa akiwa 774 na watoto 472. Lakini pia kwa Januari to Agosti 2024 matukio ya ukatili kwa wakubwa ni 594 na kwa watoto ni 398, ambako ukiangalia kiasi cha makosa ya matukio ya ukatili kwa mwaka 2023 Januari Agosti na ukilinganisha na mwaka huu Januari Agosti 2024, tunaona kabisa kwamba pana upungufu wa makosa, kwamba kiasi cha makosa yamepungua. Lakini katika mkoa wetu wa Kigoma makosa ambayo yanaongoza kwa ukatili ni makosa ya kubaka na kulawiti, lakini pia makosa ya vipigo. Tukiangalia hapa kwamba tunakuta shambulio la kuzuru mwili, shambulio, lakini pia kuna kujeruhi.
Nao baadhi ya wadau wengine walioshiriki uzinduzi huo wakiwemo viongozi wa dini na viongozi wa vituo vya kulea watoto wamekemea tabia za baadhi ya wazazi kuacha kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuwabaini watu wanaofanyiwa vitendo hivyo vya ukatili.
Mimi ninaitwa Mchungaji Kanoni Anderson Bilasa, mchungaji wa kanisa Anglikana Ujiji. Nina ushauri.
Naomba hiyo tabia wasiwe nayo, kwa sababu unaweza ukapokea fedha, kumbe mtoto wako ameachiwa virusi, ameachiwa magonjwa. Wewe utakula hiyo fedha itaisha, halafu mtoto wako anaishia kupoteza maisha yake. Hiyo ni tabia mbaya sana. Wazazi, acheni tabia namna hiyo, kwa sababu tabia hiyo hata Mungu haipendi. Lakini sisi pia viongozi wa dini hatupendi, lakini jamii pia hawapendi kusikia habari hizo. Mtu akifanya mambo ya namna hiyo apelekwe kwenye vyombo vya sheria, sio kuyamaliza maliza kimya kimya kwa kuhonga fedha halafu wazazi mnaridhika. Mtu asinunuliwe kwa fedha.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka hapa mkoani Kigoma, hatuna la ziada, ni kushukuru tu wewe ambaye umekuwa nami kuanzia pale nilipoanza taarifa hii ya habari mpaka sasa ambapo natamatisha. Lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo yetu yanaendelea kusikika kote ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia kumbuka yanasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawera akiwa mjini Goma, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.